Unajua nilichanganyikiwa kwa sababu gani inabadilika, nilikuwa sijaangalia.
Ah.
Aha. Ah, bwana. Nimepita hapa, nishapita vituo. Yeah.
Rais,
Yaani iko hapa.
Eh, iko. Karibu kwenye sanduku wa kwanza.
Ehe. Hii hapa ndo ya.
Hiyo ya diwani. Hata na nani na hiyo yenye mistari ya blue ambayo ni ya mbunge.
Ya bluu ni ya rais.
Ah, nikisema nianze hivi.
Ya rais. Sio mbaya.
Hii si ya diwani.
Eh, ya diwani eh.
Ndio hapa.
Na pia hiyo ya mbunge hapo katikati.
Hii hapa.
Hiyo ya rais. Mkono wako wa kushoto, kidole cha mwisho kile upake rangi.
Hii.
Upake rangi.
Anaitwa Shabani Manda, ni mgombea wa udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi katika kata ya Tengelea. Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa Shabani Hussein Manda, ni mgombea wa udiwani wa chama kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Tengelea, jimbo la Mkuranga, halmashauri ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Mimi binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya leo tarehe 28 kufanikisha kwa haraka kuweza kupata haki yangu ya kimsingi ya kikatiba ya kuweza kupiga kura. Na binafsi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maana nimefanikisha jambo hili, nimeweza kujipigia kura mimi mwenyewe kama mgombea udiwani, lakini pia nimewapigia kura na wenzangu ambao Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais ambao nadhani mimi kwangu wanaweza kuwa na manufaa na maslahi ya wananchi wa Tanzania.
Unawaambia nini sasa wananchi ambao labda pengine wanahofia foleni au namna yoyote?
Mimi naomba wajitokeze kwa wingi kwa sababu mara zote ukitafuta ili ufuate mafanikio lazima usacrifice. Tusiogope kwenda kwenye foleni, tusiogope kuloa mvua, tusiogope kufanya, kwa sababu hii haki ya kimsingi inapita siku moja kwa kila miaka 5. Kwa hiyo ina maana unataka uangalie faida, aidha athara ya kuloa siku moja au ya kupata tatizo siku moja, lakini uangalie faida ya miaka 5. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wenzangu walioko kwenye nchi nzima wasiwe na hofu juu ya kujitoa kwenye kupiga kura, lakini wakubali kusacrifice ili watengeneze mustakabali mzuri wa maisha yao.